Mambo vipi Tanzania, mambo vipi Arusha, karibu sana. This is The Adventure inayokuja hapa IAA TV. Na leo timu nzima ya The Adventure iko ndani ya viwanja vya magereza kukuletea kile ambacho kinajiri mahali hapa. Nazungumzia maonesho makubwa ya utalii Tanzania na East Africa kwa ujumla. Tutapiga story na wadau mbalimbali wa utalii kujua what's happening hapa, wananufaika vipi na maonesho haya ya Kilifair 2026. Stay with me kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Jina langu ni Anet Msemo. Yes, and speaking of tourism, Paulina Mkama huwezi kumwacha. Mambo vipi?
Poa, mambo.
Safi za wewe?
Nzuri kabisa.
Karibu Kilifair 2026, unaizungumziaje?
So kama ambavyo wanasema wao wenyewe, it is even bigger. Last year was bigger. Sasa sijui sasa hivi, sijui tuseme biggest, lakini one thing that I know ni kwamba Kilifair is growing. Kila siku Kilifair ina vitu vipya, kila siku watu wanaongezeka, wadau wanaongezeka, lakini pia umahiri unaongezeka.
Mchango wa karibu Kilifair 2026 na miaka mingine yote kwenye sekta ya utalii imechangia kwa ukubwa kiasi gani?
Kilifair ni trade show kubwa sana ya utalii kwa East Africa. So kwanza tunajivunia inafanyika ndani ya Tanzania, lakini mbili tunajivunia inafanyika ndani ya Arusha, the hub of tourism, lakini pia makao makuu ya East Africa. So mchango wa Kilifair kwenye utalii ni mkubwa sana. Kumbuka kwamba wadau wanaokuja ni exhibitors wengi sana, lakini buyers ni zaidi ya 500. Hao ni wengi sana, na wanapokuja ndani ya Tanzania inafanya biashara wanaoifanya au vitu wanavyonunua ni utalii wa Tanzania. Kwa malazi, kwa safari, lakini pia kwa vitu kwa maana ya artifacts, vyakula vyetu, wanatumia usafiri wa kwetu. Kwa hiyo inaongeza kwa ukubwa sana kwa sababu utalii unachangia kwenye uchumi kwa kila mmoja. Lakini pia ni eneo ambalo linatoa ajira kwa zaidi ya vijana zaidi ya milioni 1.5 minimum. Kwa hiyo utalii unachangia. Wewe angalia vijana wangapi umekutana nao katika Kilifair ambao wamejiunganisha kwenye maeneo tofauti kwenye kazi. So Kilifair ina mchango mkubwa sana kuanzia kwenye kuongeza pato la taifa, lakini pia kwenye kuongeza ajira kwa ajili ya vijana.
Okay, na kuelekea AFCON, una nini cha kuambia wadau wa utalii?
So kuelekea AFCON hiyo ni fursa, na sisi kama Watanzania tumebarikiwa na vitu vingi sana. So hiyo ni fursa kwa vijana wote, kwa wale wote ambao wana maeneo na wana ubunifu wa kutengeneza malazi kwa mfano, aina fulani za packages kwa vyakula, lakini pia kwa kampuni za utalii kuweza kuandaa packages ambazo zinatakiwa zianze kuwekwa sasa, ili wale wote wanaoanza kujiandaa kwa ajili ya AFCON waweze kujiandaa kwamba watakapokuwa ndani ya Tanzania kuna mahali wataenda kutembelea. Hasa kwa upande huu wa kaskazini tuna vivutio vingi ambavyo watatumia muda mfupi tu kuweza kufurahia. So kwa vijana pia ambao wapo na hawana cha kufanya kwa sasa hivi, ni muda wa kuanza kupitia na kuangalia Airbnb zilizopo ili baadaye waweze kuziandika na kuziweka kwenye packages kwamba unaweza kulala hapa na tukakupeleka hapa. Kwa hiyo fursa ni nyingi, na kuelekea AFCON tuzitumie jamani, usiache. Kama wewe ni mbunifu, Bodi ya Utalii tuko hapa kuhakikisha tunashirikiana na wewe ili uweze kutumia fursa na nafasi au kipaji ulichonacho kuweza kuitangaza Tanzania na kuingiza fedha kupitia kuelekea AFCON.
Miongoni mwa wadau wa utalii wakubwa kabisa niko nao hapa, nazungumzia The House of Canvas. Wanafanya nini na Kilifair, wananufaika vipi? Niko na bosi hapa atanieleza 1 and 2 zote. Habari yako bosi?
Asante sana.
Kwa majina yako?
Naitwa Evans, natokea House of Canvas.
House of Canvas Kilifair, kwanza ni mara ya ngapi kushiriki?
House of Canvas Kilifair kama sijakosea ni zaidi ya mara 5.
Okay, na since ni mara ya 5, Kilifair so far mpaka sasa hivi imenufaika vipi na yes, yani imenufaika vipi na Kilifair?
Tumeshowcase, tumenufaika kwa kuonyesha vitu tunavyotengeneza. So basically we're making the people be aware of our products. Tunatengeneza nini, tunazitengenezaje na wapi tunapatikana. Na pia watu wanapoangalia kazi zetu wanashangaa kama imetengenezwa hapa. Na nadhani pia imeweza kuambia wenyeji ama watu wa Arusha kwamba yote inawezekana na Tanzania tuna uwezo wa kufanya zaidi ya hii. Na kingine ni kwamba kwa mfano tulichokionyesha hapa tayari imeuzwa. Kwa hiyo pia tunanufaika kwa kuboresha na kufanya mauzo ndani ya hapa ya Kilifair.
Kwa nini mtu asiende sehemu nyingine aje The House of Canvas?
Tunajua tunachokifanya. Najua wewe mwenyewe huwezi ukasema unanipeleka Moshi kama haujawahi fika Moshi. Kwa hiyo mimi kwa sababu najua nachokifanya na napenda nachokifanya, nitakupa kitu ambacho ni kizuri zaidi. Sitaki kufanya comparison, but kazi yenyewe inajieleza Kwamba tunachokifanya ni hichi, material tunazozitumia, ubora wa kazi inayotokea na product warranty inayopeanwa.
Na huduma zenu in case mtu akihitaji kuwafikia House of Canvas, mnapatikana wapi au tunawapataje?
Tunapatikana Arusha, Moshono, ukielekea bypass, karibu na shule inayoitwa shule ya sekondari ya Losirai, pale ndio tunapopatikana. Alafu huduma zetu, kando na kutengeneza mahema, tuko na pia embroidery, tunafanya pia CNC ya mbao, ya chuma, tunatengeneza furnitures, tunatengeneza metal furnitures, alafu pia tuko na powder coating kwenye material. Hizo ni baadhi tu ya vitu tunavyovifanya.
Neno la mwisho kwa wakazi wa Arusha na Watanzania kwa ujumla, unawaambia nini?
Kama hujapata eneo ya kujenga kwa ajili ya AFCON na unataka kuchukua advantage ya AFCON, tafuta eneo, tutakutengenezea hema, ulaze wageni, ndani ya wiki moja una eneo. Kwa mfano, hii nyumba tumeitengeneza ndani ya wiki moja, siku 7. Wewe pia unaweza kutengeneza ndani ya muda mfupi ukalaza kwa kufurahisha wageni wako. Karibu House of Canvas.
Nimekutana na mtayarishaji wa vipindi vya utalii hapa. Nataka nijue na yeye maonesho haya yananufaika vipi kwake na so far vitu kama hivyo. Mambo vipi boss?
Ah, poa poa, mambo yanaenda.
Safi.
Tupo bana, niambie.
Nimefurahi sana kukuona.
Ah, mimi pia nimefurahi sana kukuona bana. Unafanya kazi nzuri. Hongera sana Anet.
Nashukuru sana. Kwa majina yako labda kwa watazamaji wa ATV na Watanzania kwa ujumla ambao hawakufahamu wewe ni nani na unafanya nini na Kilifair 2026 imekuwaje kwako?
Sawa sawa, mimi naitwa John Binara Izoba. Ni mwalimu wa utalii na wafundisha vijana masuala ya utalii kwenye wildlife ecology, documentaries na vitu kama hivyo, lakini pia na kipindi changu ambacho kinaitwa Safari Podcast ambao na kihost, ambao tunaongea na tour operators, hotel owners, camp builders kama House of Canvas hapa. Wote hawa ni watu ambao tunawaweka in one place ili na wao waweze kushare idea. Utalii tulikuwa hatuna a platform ambao we can all come together. Kwa hiyo Safari Podcast ndo wazo letu likaja kwamba let's create a space where we can all coexist. Yeah.
Na Kilifair 2026 mwaka huu so far umenufaika vipi?
Kilifair actually is a big blessing kwa sababu hii ni the biggest East African Expo. Tumepata contact na watu wa Rwanda, Uganda, Kenya. Tumeonana na watu wengi sana wa hapa hapa Tanzania. Tumefanya kazi na ministry, tumefanya kazi na TTB, TFS, pia House of Canvas wamedebut tent lao mpya ambao ni Serengeti Exclusive Tent. Kwa hiyo faida ni nyingi, tuna connect na vijana, tunaonana, tunasalimiana kama hivi wewe tunaonana, we connect. Kwa hiyo it's a very important event kwa sababu inatupa nafasi ya kuweza kukutana in person, sio tu mitandaoni, na we can exchange contacts. So it's a good thing.
Okay, na swali moja, unajua Watanzania tunapoongelea swala la utalii wanafikiri labda ni kwenda tu mbugani, kutembelea tu vivutio. Unawaambia nini kubadilisha hiyo mindset? How utalii ni pana kiasi gani?
Okay, utalii ni tiba, utalii ni therapy, ni sehemu ambayo unaweza uka decompress, lakini pia utalii ni biashara na keki ni kubwa ya utalii. Utalii pia ni tiba, kama TFS pale wanatoa tiba ya nyuki. Kwa hiyo umeona vitu kama hivyo mtu akufikiria. Kwa wale wote ambao wako Arusha, wako Tanzania, wakifikiria utalii waione utalii kama therapy, wasifikirie tu kwamba ni kwenda kuona wanyama. Unajua wazungu wenzetu wametuzidi wapi, kwamba wanaelewa mtaji wa kwanza ni afya yako, lazima ulinde afya yako ya akili na afya yako ya mwili. Kwa hiyo sehemu kama TFS wanakaribia kuanzisha marathon yao inaitwa Meru Adventure Race, ambao tunaenda tunafanya mazoezi, tunakimbia pamoja. Kwa hiyo hiyo pia ni sekta ya utalii. Hamna wanyama ambao tunaenda kuwaangalia. Pia kuna waterfalls, kuna watu wanaenda wanafanya massage kule waterfalls. Unaweza ukaenda na marafiki zako just for a walk, ikakusaidia kudecompress, ukatoka na haya ma stress ya mjini na mavitu mengine. Kwa hiyo utalii sio tu kuona wanyama, utalii ni tiba.
Shukrani sana. Waziri wa Afya ameshasema kwamba ongezeko la watu ambao wana matatizo ya afya ya akili limeongezeka. Tuje kwenye utalii tutibu afya zetu za akili. Okay, pembeni yangu hapa pia niko na raia. Nataka kujua ni nani na so far amekuja kufanya nini?
Yes, my name is Joe. Yeah, naitwa Joe Captain, ila anatumia jina la Joe Wildlife Photographer. Yeah, ni Director pia. Yeah, behind the camera yule mtu ambaye anamshuti jamaa Safari Podcast ndio huyo mimi sasa.
Umekuwa unakuwa na vibe sana, umefurahi nini? Kilifair ina mchango gani kwako?
Kutokana na watu tunaojuana nao ambao wengi, kwa sababu pia mimi nafanya issue za porini as a wildlife photographer, kwa na makampuni mengi ambao huwa nafanyia kazi as a freelance, kwa najuana nao. Kwa hiyo ni moja pia sehemu ya kufurahi, unapoonana na watu inakuwa pia ni raha, mnafurahi pamoja.
Au sio?
Yeah.
Okay, nipo na miongoni mwa wadau wa utalii ambao wameshiriki maonesho haya ya Kilifair 2026. Wanahusika na nini? E bwana, hawa wanaitwa Sky Ruby. Niko na kiongozi hapa atatupa moja na mbili kuhusiana na Sky Ruby. Mambo vipi?
Safi, habari?
Salama, za kwako?
Safi, unaendeleaje?
Salama. Sky Ruby nyie ni kina nani?
Of course, Skyruby sisi ni fuel management specialist. So tumebobea zaidi kwenye kuprovide solution zote kwenye upande wa mafuta, means petrol pamoja na diesel.
Kwa ufupi ni sheli inayotembea au?
Yes, sure. Ni sheli ambayo inatembea cause mtu anaweza ku store and at the same time anaweza kumove nayo sehemu yoyote ile. Very easy.
Okay. Na nyie Sky Ruby kwenye maonesho haya ya Kilifair tunafahamu kwamba ni maonesho ya utalii. Nyie Sky Ruby mna link vipi na utalii?
Oh, of course, cha kwanza ni advanced technology. Of course haijawahi kutokea AI, I mean ndio imeingia mara ya kwanza Tanzania, lakini kizuri zaidi Kilifair imetupa nafasi nzuri kuwafikia wateja wengi kutokana na changamoto ambazo wanazipata za kupata storage kwenye umbali wa kupata mafuta, lakini pia access ya mafuta kutokana na kuwa changamoto means kwa kupitia sisi wanaweza kupata solution ambayo ni nzuri na rahisi zaidi.
Kwa maana hiyo, kwa mtu ambaye labda anaenda porini, hana haja ya kuwaza mafuta yakiisha itakuwaje, atakapokuwa na hii amemaliza kazi.
Yes, very easy na ni very portable. Of course, tenki tofauti tofauti, volume tofauti tofauti kutokana na matumizi yako, lakini pia inakupa access nzuri sana. Mafuta yanatoka masafi kutokana na filter na vitu vingi. So ni product ambayo ni nzuri na very amazing kwa watalii, lakini pia kwa sekta ya utalii kiujumla.
Okay, mtu akitaka kuwapata Sky Ruby mnapatikana wapi na social media mnatumia jina gani hivyo?
Okay, so Skyruby tuko Dar es Salaam, Kigamboni, lakini pia tunapatikana Mwanza near CCM Kirumba. And our social media, Instagram platform utatupata kwa jina la skyruby_Tanzania.
Asante sana mtazamaji wa IATV, mbugani hakuna sheli. Kutana na Sky Ruby watakupatia mafuta ambayo unatembea, yani sheli inayotembea nayo Sky Ruby hawa hapa. Niko na fundi hapa anataka atupe 1 and 2, wao wanahusika na nini na kwenye Kilifair leo wamekuja kushowcase nini hasa. Mambo vipi?
Salama kabisa.
Habari ya uzima wako?
Salama.
Kwa majina yako?
Naitwa Benson. Sisi ni Safari Lens.
Safari Lens, nyie mnahusika na nini?
Safari Lens tunahusika na ukodishaji wa magari kwa ajili ya kupiga picha porini, na pia sisi pia ni maphotographer. Pia unaweza ukatukodisha kwa ajili ya kukupigia picha kwenye camp yako au lodge au ukiwa na client wako.
Kwa hiyo hii chuma inapokuwa inaingia porini, hizi kamera zinakuwa zimefungwa hivi hivi?
Chuma ikiwa inaingia porini, kamera tunazitoa hapo, tunaziweka kwenye safe box. Ila tukiwa tunaanza kushoot tunazifunga.
Gani cha kuzingatia sana unapokuwa porini kwenye mambo ya shooting kama hivyo?
Kitu cha kuzingatia ukiwa porini kwenye mambo ya shooting, inatakiwa uzingatie angle.
Yes, and that was all kwa siku ya leo. Timu nzima ya The Adventure ilikuwa ndani ya viwanja vya magereza kwenye Kilifair 2026. Tumeona mengi, maonesho makubwa kabisa haya ya utalii Tanzania na East Africa kwa ujumla. Till the next adventure, jina langu ni Anet Msemo. Usiache kutufuatilia kupitia mitandao ya kijamii IAA Media TZ, Instagram, YouTube, kote huko. Ciao.